Yes, mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu katika Star kwa Kitani Kwako siku leo tukiwa na furaha tele kwa kuwa tumekuwa na star ambaye unaweza kidogo ukaona kama vile kama kweli kama si kweli, lakini ukweli ni kwamba tuko naye mwamba huyo hapa DJ Elly. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye mastori. Ni mwamba ambaye anafanya vizuri zaidi na zaidi na unaweza usielewe kwa kulikoni. Basi kaa pamoja nasi kupitia Asili Yetu TV. Shukrani kwa wadau ambao mnaendelea kulifuatilia Asili Yetu TV, lakini bila kusahau Ombolo Wine bado tuko naye katika upande wa kiburudisho bomba kabisa. Lakini kama ndo kwanza unajiunga katika eneo la ufugaji, basi ni vyema ukaungana na familia kutoka Shizia Veterinary Center ambao wao ndio wataalamu kutoa huduma za mifugo, lakini pia tiba na wanatoa vifaranga aina zote za vya kuku, nyama kwa mayai, tutakuwa tunaenda sawa. Lakini kama ndo unajiunga pamoja nasi katika mji wetu wa Njombe, karibu sana EFN Lodge. Hawa ni wataalamu wametengeneza mazingira kuhakikisha kwamba tunakuwa nje. Bwana, niko naye DJ Ello, ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua kwamba tunapiga mastori gani naye. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Ivan kutoka Asili Yetu TV. Bwana DJ Ello, mambo vipi?
Hello, fresh kabisa.
Uhakika?
Ah, sana kabisa.
Bwana, kwanza mimi naweza nikasema hongera.
Asante bro. Nashukuru sana.
Kwa sababu mpaka kuitwa DJ Ello ni kwamba ni umeamua kupambania logo mwanangu, sio mchezo.
Kabisa kabisa.
Bwana DJ Ello, tunapenda kujua majina yako kabla tujaanza, majina yako kwenye vyeti. Tumezoea DJ Ello na ndo brand ambayo uko naye zaidi.
Ni kweli. Naitwa Elia Msemwa.
Ah, okay. Kwa hiyo mimi nikajua ni brand, kumbe ni DJ Ello Eli Elia Msola.
Yeah.
Kwa hiyo ni brand afu ni jina lako kabisa halisi.
Yeah. Sahi,
Asante. Bwana, watazamaji wa Asili Yetu TV nafikiri wewe sio mgeni kwao, lakini unaweza ukawa mgeni wa sura.
sahi.
Kwa sababu una style fulani hivi unapiga tu plate number pa afu huonekani.
Sahi. Sahi, sahi ndo mimi hapa.
Tunataka kujua DJ Ello ni DJ kweli au DJ brand? Unajua unaweza ukawa DJ alafu kwamba so wow, labda ujie hata DJ labda brand tu.
Hapana, before sija na hizi bike, sijaanza kudili na hizi mambo za safari.
Yeah.
Miaka huko nyuma kwenye 2015, 16 nilikuwa nahusika na masuala ya DJ music.
Okay. Kwa hiyo ni DJ kweli.
Lakini nilivyoacha,
Kwa hiyo ni DJ kweli.
sahi.
DJ Ello jina sijajua ulitumia nguvu gani kulibrand au ilikuchukua muda gani, kwa sababu DJ Ello, kuna DJ Ello ambaye mimi namfahamu miaka hiyo wakiwa wanaanzisha tena, ilikuwa radio nakumbuka, ilikuwa Clouds, ilianzia Arusha, palikuwa pana DJ Ello alikuwa anajiita 4x4 DJ Ello.
Sahi. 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 Sahi.
Akaja kwa Fujo DJ sijui kina nani, hao wengine wakafuata.
Wengi, sahi.
Ili wewe umeanza kutumia logo yako DJ Ello mwaka gani sasa?
Ni muda mrefu sana. Kwenye 2014.
2014. Kwa hiyo unahisi DJ Ello yule na DJ Ello huyu maybe pana undugu au ni majina tu yaligongana?
Ni muda kidogo. Naona ni majina yaligongana kwa sababu mimi nilifight brand yangu kulingana na jina langu. Na mwisho wa siku kulingana na kazi yangu ikabidi tu ni iwe hivi yani.
Okay.
Yeah.
Turudi kwamba sasa umestop kidogo kwenye mambo ya DJ japo brand bado inaendelea.
Ndio.
Watazamaji wanapenda au mashabiki zako sasa wengine wanakujua tu na kukuona kwenye mitandao, wanapenda kujua sasa wewe professional kwa sasa hivi unahusika na nini?
Sahi.
Kwa sababu tumekuwa tukiona bwana umekuwa na masafa, labda wajue kwamba wewe ni mwendeshaji tu wa pikipiki kupita mikoa kwa mikoa.
Hapana, pikipiki wanafanya kwa muda tu wa kwangu wa ziada. Lakini asilimia kubwa mimi ni afisa usafirishaji, nipo kwenye hususan kwenye sekta ya mabasi. Kwa huku sometimes huwa anakuwa ule muda wa ziada au kulingana na issue maalum ambayo nataka kuifanya kwa muda huo. Kwenye issue ya tour huko basi ina depend na time ambayo nakuwa nayo kwa muda huo.
Mara nyingi tumekuona ukiwa unapiga hatua za huku na huku, yani inafika mahali sasa kuna wengine hawajui hata unapatikanaje, kwa sababu leo utaonekana uko Chunya, kesho umeonekana sijui uko Songea, kesho kutwa umeonekana.
Sahi.
Tunataka kujua sasa hizi trip huwa unapangiwa kiofisi au ni tour ambazo zinakuwepo tu wewe kama DJ Ello sasa?
Kuna zingine ni route binafsi, kuna zingine kuna baadhi ya wadau nishaikutana nao katika safari zangu hizi, wao sio hawaishi ndani ya nchi hii. Kwa sometimes wanaanza kusema bana, tumependa mazingira ya sehemu fulani, tunaomba uende tu View ya pale au view ya sehemu fulani. Kwa hiyo na mimi nikajikuta kadri ninavyozidi kwenda na mimi nazidi kukipenda kile ninachokifanya. Mwisho wa siku ndo ikawa kama hivi, nazidi kukutana na wadau tofauti tofauti na mashabiki wanapenda ninachokifanya na mimi naendelea kukifanya.
Okay.
Sometimes nafanya kwa time yangu, sometimes nafanya kulingana na matakwa ya wale watu ambao wanatamani nifanye hiki kitu. So hivyo.
Mara nyingi umekuwa na ka style fulani cha kupiga picha pikipiki alafu wewe huonekani. Unadhani kwa nini au ilikuwaje ukagundua hiyo style? Kwa sababu imekuwa kama style kuliko ile ya selfie kwamba wewe uko hapa lakini wewe umekuwa hususan kwenye location zile ambazo zinakuwa tunasema ni vibao vile vya eneo husika.
Sehemu husika ya.
Unaipaki unapiga alafu wewe huonekani. Ni kwa nini unakuwa upendi kuonekana?
Sipendi sana kuonekana, ila napenda watu watambue nini nafanya. Swala la kuonekana kwangu mimi waga sipendi sana. Yaani hata kuonekana kwenye interview basi tu kwa sababu naona, kwa sababu Asili Yetu TV ni TV ya nyumbani, hata wakinifahamu sio mbaya, lakini sipendeleagi sana hata kwenye posti zangu. Watu wengi wanatamani kuniona, lakini baadhi ndo kama hivyo wananifahamu na wananiona, lakini kuonekana mimi ni mara chache sana, sio utaratibu wangu yani. Yeah.
Lakini unahisi style ya kupiga picha pikipiki alafu wewe usionekane, wewe unahisi bado inakutunzia brandi au bado inawasumbua watu kwenye kichwa, kuumiza wao, ndio inakupa kike ya kusumbua watu kwamba huyu ni nani?
Wanaweza kawa wanasumbuka, lakini najua wengi sana watakuwa wanafuatilia hii kitu kwamba mmiliki ni yani ni nani ambaye anaimiliki hii tumjue. Lakini wengi wanaionaga, wakiona nakuja nachukua mimi naendesha, najua kabisa kumbe mmiliki ni huyo.
Wengine niliwahi kusikia
Kwa hiyo ile na yenyewe kidogo naona kama kwa upande wangu mimi inalinda brand au hailindi, lakini kwa upande wangu mimi ile mshtuko mtu kuiona pikipiki basi anatamani amuone mtu na kufuatilia zaidi huyo mtu kitu gani anafanya pasipo kumuona muhusika mwenyewe, kwa sababu akiona yeye, akiona picha ya sehemu husika, basi atatamani kufahamu mazingira ya sehemu husika kuliko kumfahamu muhusika mwenyewe. So hivyo.
Na sasa tunataka kujua kwamba zile location ambayo huwa unazichukua pointi zako zile unazichukua kwa lengo la kujulisha mashabiki zako uko eneo lile, au kwa lengo la kupeleka ujumbe labda kwenye, sijui nisemeje, yani kwa wale ambao wadau wamekuagiza, kwa sababu umesema safari zingine huwa unapangiwa kiofisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kupeleka ujumbe kwenye ofisi iliyokuagiza au tu kupeleka ujumbe kwa mashabiki zako tu?
Sahihi. Asilimia kubwa kwa wale wanaokuwa wameniagiza, lakini sasa naweza nikasema kwa zile ruti binafsi zinakuwa kwa ajili ya mashabiki. Kwa zile ruti ambazo zinakuwa zimepangiwa na watu fulani, basi inakuwa naenda hilo eneo kwa ajili ya kufanya kile kitu kwa ajili ya wale watu. Lakini nikifanya kwa ajili ya mashabiki zangu, basi nahakikisha nafanya ile eneo ambalo najua kabisa kwamba nikiliposti mtandaoni kwamba kila mtu atajiuliza hii ni sehemu gani, au atataka kufahamu zaidi. Kwa wengi ambao wanahitaji kufahamu lile eneo ambalo nakuwa nimeposti, basi nawaelezea kwenye comment. Either mtu anaweza akanifuata inbox and then nikamuelekeza uhalisia mazingira yale ndopiga picha, asili ya pale, kitu gani kinapatikana, yani ni vitu gani ambavyo vya muhimu vipo katika ile eneo ambao nimekuwa nimelocate mimi kwa ajili ya picha. Kwa sababu huwa sipigi tu kwa sababu nimepiga, ila tu kwamba huwa naangalia na mazingira yale na nijifunze kitu na watu
Okay, kwamba kuna kitu gani na vipi sasa unadili na vitu labda vya maliasili au utalii au mazingira tu ya uasilia wa eneo husika au mila na desturi za wakazi wa eneo pale.
Nadhani
Tunataka kujua sasa unadili na nini ukifika pale.
simu yangu ni vyote kwa ujumla. Kwa vile vichache nitakapokuwa nimevipata nitaviwasilisha sehemu kwa katika posti na vitu vingine kama hivyo, asili, kabila, historia ya pale, vitu gani vimechangia pale kuwepo kwenye lile eneo. Umeona vitu gani vinapatikana kwenye lile eneo, source ya hivyo vitu.
Okay.
Kwa hivyo wanafanya research kwa muda mfupi kidogo, aidha nipate mwenyeji wa pale au mimi mwenyewe niwe nina shabiki yangu pale, kwamba naweza kauliza bwana, kuna fulani anapatikana maeneo fulani, akisema ndio, basi nachukua namba kule kwa inbox kwake, nampigia simu, hebu nipe mazingira hapa yakoje.
Okay. Kwa hiyo ukifika pale unakutana na mwenyeji moja kwa moja.
Fika pale nakutana naye. Sometime wengi nikiwa kama kuna route nilikuwa nayo ya Ikonda, nilipofika pale nilipiga picha.
Yeah. Yeah.
Nilipiga picha na mdau nilokutana naye pale, tukapiga story. So nikapata historia nzuri ya pale. The end of the day nilipokuja kuposti, kuna washikaji wangu wa Kenya walihitaji kufahamu zaidi mazingira ya pale yakoje, nikawatolea tafsiri.
Okay.
Mwisho siku akaelewa na kuendelea kuzipenda kazi zangu hivyo.
Sijawahi kukuona ukiwa popote pale na kundi la mashabiki zako. Unadhani kwa nini umeamua kukutana na mashabiki kwenye mtandao tofauti na masuperstar wengine ambao wanakutana nao ana kwa ana mara moja moja?
Sometime huwa nakutana nao, naweza nisipige picha au nisiposti, au naweza nikawa na picha zao nikawatumia wao, wao ndo wakaposti, au mimi mwenyewe nikaposti kwamba leo nimekutana na wadau kadhaa na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
So sometimes huwa nakutana nao unapiga picha, lakini sometimes Hivyo na deal sana na location. Kwa mashabiki wengi wanakutana kwenye nakutana nao kwenye location.
Okay.
So hivyo, lakini posti zingine zinakuwa zina mashabiki, zingine zinakuwa na deal na location, ila mara nyingi ni location ndio nakuwa na deal nazo sana, sababu huko ndo wengi sana wanafahamu.
Okay. Sehemu gani ambaye umewahi kwenda kutembelea afu kukutana na mashabiki wengi sana kiasi kwamba haukuamini kama unapata kuona mashabiki wengi wako upande wanaokufahamu wewe sasa?
Naweza nikasema kuna Makambako. Yaani unaweza kuwa unapita umesimama sehemu utarajii una ile unakuta watu wanakuja bana, DJ Elly tumekuwa yani hivyo, yani unakuta mwenyewe kwanza sikutegemea kama naweza kawa labda mwitikio wa watu wa kusini labda na Tanzania kwa ujumla naweza kawa mwitikio wao ni mkubwa sana juu ya hichi ninachokifanya, pasipo mimi kuelewa, kwa sababu mimi nilikuwa nachukulia tu ile poa, kwa sababu nafanya kwa baadhi ya watu wengine wanaweza kaelewa, wengine akakejeli, wengine akadharau, wengine akachukulia hivyo. So sikutegemea kama wengi wanaweza kapendezewa na wachache wanaweza wasipendezewe, lakini kadri ninavyozidi kutembea mazingira tofauti tofauti na kutana na watu tofauti tofauti ambao wanaikubali hichi ninachokifanya. Pili pia na mvuto nadhani hata wa pikipiki ambapo mtu akiiona anatamani kujua bwana hii ikoje, wewe ukoje, naionaga sehemu fulani, leo nimeiona live.
Okay.
So hivyo ni mazingira tofauti tofauti.
Asante.
Yeah.
Maeneo gani? Yani haijalishi ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, unatamani sana siku moja ukafika eneo, lakini hujawahi kulingana labda changamoto za hapa, muda na nini, lakini pia huenda hata gharama pia zikawa ni kubwa, kwa sababu kutembea na chombo kama hichi pia lazima uwe na gharama fulani, mafuta nini, services za hapa na pale.
Sahihi, sahihi.
Wapi ambao unatamani zaidi kufika?
Brother, mimi na mashabiki Kenya, nisiwe mwongo. Kenya. 254 na watu, sio mwongo. Na watu. Yaani kule yani hata wao wenyewe mpaka saizi yani wanatamani niende, yani wanifahamu zaidi Kenya. Kenya ndo niko kutana na marafiki wengi sana ambao wamenipa moyo wa kufanya kinachokifanya. Kwa mwanzo ulikuwa mgumu sana, lakini kadri nilivyozidi kukifanya Kenya wanakipokea sana.
Okay.
Na marafiki zangu nadhani mwezi wa 4 wanakuja kutoka kule.
Kutoka Kenya.
Na wao wana bike hivi hivi, so watakuja niwafanyie tour kusini yote. Na kwa sababu mara nyingi sana nazunguka kusini, kwa kusini karibia yote nitawatembeza ili kufahamu vitu gani vinapatikana huko.
Okay.
Yeah.
Unadhani kipi ambacho kimewashawishi zaidi wa Kenya kufuatilia kwa ukaribu na kuwa washabiki wako wa kwanza kuliko Tanzania?
Nadhani ni kulingana na hichi ninachokifanya, wao wanakielewa zaidi. Yani Tanzania nao wanakielewa sikatai, lakini mapokeo ya Kenya imekuwa kwao kimekuwa ni kitu ambacho cha kushangaza kidogo ambacho wanahitaji kukifahamu zaidi.
Okay.
Yeah, so hivyo.
Kwa sababu shughuli unaifanya ina pande mbili, mbali na usafirishaji, lakini umekuwa kama vile ni sehemu ya utalii. Sehemu gani uliwahi kwenda paka kuvutia sana na ukatamani sasa kwamba angalau unarudi rudi pale, lakini
Sahi. Bwana mimi nataka sana Mbeya.
Mbeya.
Mbeya bwana, napenda sana sehemu moja Mbeya, ukiingia Kyela.
Okay.
Kyela Matema Beach kule. Ile place mimi naipenda.
Na.
Alafu huko mkoa wa Ruvuma huko Songea pia. Nakuelewa sana. Kwa hiyo sasa kuna Ruvuma, Kyela Mbeya kule nakupenda sana yani.
Sana. Na Kyela.
Kuna sehemu yani vivutio vya kule ni kwangu mimi naona ni vizuri zaidi.
Okay. Vizuri.
Nikiendaga kule posti zangu asilimia kubwa watu wanazikubali. Kwa Mbeya hivyo. Ndio.
Vipi upande wa serikalini, wameshawahi kukugusia hususan kwenye eneo la utalii? Wameshawahi kukutafuta tafuta labda kukuambia kuna kitu bado hawaja?
Hapana. Ila watu wengi sana nawasiliana nao ambao wapo huko, ila wanajaribu kuonyesha support kwa kiwango fulani, lakini ndio hivyo, unajua ndio tunaanza anza. Kwa hiyo nadhani labda kwa hapo baadaye watakapogusa zaidi kulingana na hichi ninachokifanya. Yeah.
Asante. Wengi wanaweza wakaona unakifanya kitu kirahisi sana, wakajua labda ni mafanikio umeyapata sasa hivi tu au kujulikana pamoja na nini sehemu ya mafanikio, lakini tunataka kujua kwamba changamoto ambazo umekutana naye hususan mpaka sasa hivi plate number unatumia DJL.
Yeah.
Sasa tunataka kujua changamoto gani ambazo umekutana nayo hususan pamoja na matumizi ya plate number hii. Wengine tumezoea kwenye vyombo vya moto kuweka plate number kama hii pia ni gharama.
Changamoto ya sahihi. Hii bwana ni customized tu, ila plate number husika ni ile pale.
Okay.
Kwa hiyo hii chuma ina plate number yake hiyo hapo mbele, ambapo mtu anayekuja mbele anakuwa anaiona plate number. So ukiview hapo kuna plate number, ila napenda sana kuiweka hii kama logo, especially hususan napokuwa katika location.
Okay.
Unaona kwamba hii pikipiki ni ya nani, akiona namba asione jina sometime na yenyewe ni changamoto. Japo mimi hata kama picha nikipiga waga naweka na logo. Kwa mfano nikipiga haina e-bike, basi lazima utakutana na logo ya DJ Elly pembeni kwenye hiyo picha.
Okay.
Japo inakuwa ya kutafuta sana sometime kujili ya kuto kuna nili kuharibu picha.
Okay.
Kwa hiyo anatumia hii kuweka huko nyuma kulingana na bike yenyewe nilivyo design na jinsi ninavyotaka iwe.
Kwa sababu kupitia hili pia imekuwa ni kivutio kwa wengi. Kwa plate number iko pale mbele, na kwa hii ni jinsi tu designer wangu wa bike alivyo design na akaona tuweke hapa, lakini mimi nikaona poa, sio mbaya pia.
Okay. Okay. Tunataka kujua sasa upande wa mamlaka husika, labda usumbufu hapa na pale.
Usumbufu upo. So mara nyingi sana watu wanahisi ipo hii peke yao. Kwa hiyo utakuta mtu anakusimamisha anakuuliza kwa nini huna plate number? Mbona bana plate number ipo? Akiona anasema ah, sawa. Kama umeweka pale ipo basi haina shida.
Okay.
Kwa hivyo.
Changamoto zingine ambazo unazipitia sasa kwenye majukumu yako zaidi.
Ni kwenye majukumu yangu, najua mengine ya kawaida. Kudharaulika kufanya nini vivyo vipo, tutavichukulia poa kama binadamu kwa sababu hakuna mkamilifu chini ya jua. Lakini changamoto nyingine ni issue ya barabarani. Tukija swala zima la road, ikiwa kwenye bike kama hizi, changamoto ni nyingi, hususan main road hii.
Hizi barabara kubwa hizi.
Sasa unakuta sometime kwamba upo road, mtu mwenye chombo cha moto kikubwa hakuthamini. Inabidi usalama wako wewe ndio jukumu lako. Wewe ukiwa safe basi ndio hivyo, kila kitu kinakuwa sawa. Lakini sasa issue kwamba unakuta mwenye gari kubwa hakuthamini wewe mwenye pikipiki.
Okay.
Japo asilimia kubwa watu wa trucks wamekuwa ndo wadau wangu wakubwa sana. Watu wa trucks wamekuwa watu wangu, yani wadau wangu wakubwa sana wasafirishaji wa gari za mizigo kwenda nje ya nchi na ndani ya nchi.
Okay.
Kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Tunataka kujua sasa malengo yako. Nini malengo ya brand yako hii kwa ujumla, namna unavyojijengea mpaka sasa hivi, kwamba unahisi ulipo labda umesharidhika tayari au kuna kitu ambacho unakiwaza kukitanua zaidi kuhusiana na brand yako?
Kwanza kabisa kwa sasa hivi au kwa hapo baadaye Mungu akinijalia, hichi ndio kitu ambacho napenda.
Okay.
Nikiachana na music for this time kwamba nimedili na hizi bike na hatua zangu, basi ni kuhakikisha mimi mwenyewe naitangaza Tanzania, naitangaza hususan nyanda za juu kusini, kimataifa zaidi.
Sasa.
Kwa sababu kama tumeanza kidogo hata East Africa tunafahamika, basi nadhani ni lengo ni kukuza na kufika mbali zaidi na nje ya nchi.
Okay.
So hivyo kikubwa mimi ni deal na issue nzima ya tourism na kuhakikisha tu kwamba tunafika mbali kupitia hilo.
Okay.
Mimi binafsi pamoja na nchi nzima kwa ujumla.
Umekuwa kama sehemu ya nembo ya Tanzania, hususan umesema Kenya una mashabiki wengi sana.
Ndio.
Tukija kwenye upande sasa wa Wizara ya Utalii na Maliasili, au kama wanataka kukushika mkono, unatamani wakuguse kwenye upande gani?
Ndio. Ndio.
Wakuwezeshe kipi?
Vitendea kazi. Vitendea kazi.
Kama vile okay.
Kamera. Nikipata kamera, mimi natumia simu, picha zangu unazoziona zote ni simu, na simu mbili, na S23 Ultra na S22 Ultra. So zote mimi ndo ninazozitumia kwa ajili ya kupiga picha. So nikipata kamera itakuwa bora zaidi. Kwa upande wa usafiri wa haina shida. Hii mimi inanitosha.
Inatosha. Kwa hiyo kilio chako sasa hivi kamera.
Vitendea kazi ndio kama hivyo, kamera na vitu vingine kama hivyo. Nikipata hiyo naua sana. Sababu simu yenyewe inasumbua. So nikipata kamera ni balaa.
Asante. Ujumbe wako sasa kwa mashabiki zako, lakini pia wadau wa DJ Ello.
Kiujumla mimi nawakubali sana mashabiki zangu. Nawaheshimu na ninawapenda. Tuthaminiane, tusidharau mtu anachokifanya. Tuheshimiane, sisi sote ni binadamu, sisi sote ni Tanzania, ni ndugu. Tupendane, tuheshimiane. So hivyo ndio kitu ambacho mimi napenda, kwa sababu mimi mwenyewe naishi peace na nawapenda wote.
Okay.
So hivyo.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Pamoja sana, nashukuru pia.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye DJ Ello. Nafikiri mengi umeyasikia na imekuwa ni kivutio peke yake na nembo ya utambulisho kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, lakini amekuambia kwamba brandi yake kwa Tanzania sio kubwa kama kwa Kenya. Mapokezi ya Tanzania kidogo yamekuwa chini, pengine kwamba bado watu hawajajua kwamba anafanya nini, lakini wenzetu wa Kenya wameshajua nini umuhimu wa DJ Ello na kipi ambacho anakifanya hususan, na amekwambia kwamba kuna wageni tayari wako mbioni kutoka Kenya kuja na kuungana naye kwa ajili ya tour za hapa na pale kuitangaza Tanzania. Basi shukrani kwa wewe ambao umechukua muda wako kuwa pamoja nami, nami nikuwa umeenjoy, lakini siku ya leo tumeenjoy zaidi kuonana live na DJ Ello. Bwana, nichukue tu saa yako kuambia kwamba shukrani kwa Ombolo Wine ambao wao ndio wadhamini wetu. Wameenjoy, lakini pia waendelea kutupa support. Lakini bila kusahau Shizia Veterinary Center anaendelea kutoa huduma zake kama kawaida. Tunaendelea kuenjoy na familia kubwa ya huduma zilizo bora upande wa mifugo, lakini tunaendelea kupumzika. Siku hatujajisikia kulala nyumbani, tunaenda pale EFN Lodge. Tunapata pale makazi mazuri, tunalala, tunaenjoy. Hata kama una nyumbani kwako kulala siku moja sio mbaya. Basi endelea kuwa nami, lakini pia endelea kuungana na familia kutoka Asili Yetu TV mpaka mara nyingine tena. Naitwa Mzee wa Tatu. Hii ni Asili Yetu TV, stako kitani kwako. Tunatia nanga kwa siku ya leo mpaka mara nyingine tena. Endelea kuwa nasi. Enjoy.